Kocha Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha ambao wanatazamiwa kuja kufanya mazuri sana siku za mbeleni, hasa ukizingatia kwamba amepita kwenye mikono ya magwiji wa soka kwelikweli barani Afrika. Amehudumu kwenye nafasi ya kocha msaidizi katika kipindi tofauti na katika makocha tofauti pia, jambo ambalo linawafanya wa South Africa wengi waamini kwamba anaweza akaja akachukua mikoba ya Mokwena na Pitso Mosimane siku zinazofuata, kwa maana ya misimu kadhaa baada ya kupata mafanikio pengine akiwa na klabu ya Simba Sports Club. Ni miongoni mwa makocha ambao wanaamini sana kwenye falsafa ya kucheza mpira, lakini pia kuwa na usharp kama ambavyo unaitazama Mamelodi Sundowns ambapo inaanzia mpira wake ikiwa nyuma, ndipo ambapo Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha wenye falsafa hiyo. Mfumo wake ni 4-2-3-1-1 na ni kama uiseme tu 4-4-2 nadhani, lakini hii iko tofauti kidogo, ama 4-4-1-1 nadhani. Kwa wale wataalamu wenye wa mpira wa miguu nadhani itakuwa mnaelewa nini ambacho kinamaanishwa hapo, ni kitaalamu zaidi. Lakini kipigo cha 5-1 ambacho Simba alipokea kutoka kwa Young Africans kinazidi kuleta ukakasi zaidi kuelekea kwenye mechi ya mtani kwenye Ngao ya Jamii ambapo Simba itakutana na Young Africans tarehe 8. Lakini kama haitoshi pia Fadlu amewaahidi wana Simba kurejesha furaha kwenye kusaka mataji, lakini pia hizo tano kuzilipa kwa namna moja ama nyingine na kuona kwamba na Simba anapata furaha ya hali ya juu. Ni kitu gani ambacho kitatokea? Kwa sababu Young Africans tumeitazama kwenye mchezo wa siku ya wananchi, lakini pia Simba tumetazama kwenye siku ya Simba Day. Ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo kwenye uwiano wa vikosi hivyo, unaona kabisa itakuwa ni mechi ngumu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu siku hiyo hakukuwa na performance ya hali ya juu zaidi. Timu zote zilikuwa na viwango vya kawaida, so hiyo siku kila timu itataka kudhihirisha ubora wake, na hapo ndipo ambapo unapofanya mchezo huo kuonekana kuwa ni mgumu zaidi. Maoni yako ni hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kunisikiliza pia.